KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Baada ya kutoka bungeni jijini Dodoma, tuko hapa Kongwa, sehemu aliyozaliwa aliyekuwa spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Yustino Ndugai, hapa godown stendi ya Kongwa ambapo tumefika, tunazungumza na wananchi mbalimbali wanamzungumziaje Spika Ndugai, alikuwa mtu wa namna gani, lakini mema gani aliyafanya hapa Kongwa ikiwa ni jimboni kwake, na alishinda kwa kura za kishindo. Mimi ni Emin Waipopo, niko na wananchi hapa wanazungumza mawili matatu kuhusiana na Spika Job Ndugai.
Kwa jina naitwa Mariam Joseph Osodo.
Ambapo huko pia tupo ambapo tutaenda kupata chakula. Asanteni sana.
Ukiwa mwana Kongwa unamzungumziaje aliyekuwa mbunge wenu Spika Job Ndugai?
Kwa kweli tunamzungumzia na tunamkumbuka na tunakuwa na majonzi, hasa sisi walemavu. Alikuwa kipaumbele sana, alikuwa anatutembelea, kuna wakati akatuangalia akatuletea mabaskeli, alafu alikuwa wa watu kwenye misiba, yani alikuwa ni mtu ambaye kwa kila kitu alikuwa yuko mstari wa mbele. Alafu tena vile vile tunamshukuru kwa sababu katika elimu alikuwa hata wale walemavu alikuwa anataka yani wapate elimu. Naona yani walikuwa wanatafutwa ili waendelee kusoma. Alafu hata hapa kuna shule ya watoto wa viziwi hapo hapa Kongwa. Alikuwa naye vile vile, alikuwa yuko karibu nao sana. Kwa kweli yani tuna majonzi kwa sababu alikuwa yani ni mtu wa watu, alikuwa anatufanyia mengi, na ndo hili linalomfanya kwa kweli tukisema, kwa sababu alikuwa ni mtu wa watu, alafu alikuwa ana bidii na shughuli zote, ndio maana hata ikamfikisha akawa mbunge kwa miaka 25.
Kongwa All Stars, tafadhali twende kazi. Nazareti mtafuata na Makutosi mtatumalizia ratiba yetu hapo. Tumalizie sasa ratiba ya kumwaga mpendwa wetu.
Na hata hapa tuliendelea, maana tulikuwa tunaona kwamba tusipoteze hiyo nafasi, tukakubali tena na tulikuwa mmoja wapo kwenda kumchagua.
Baada ya kusikia msiba, hizi taarifa za msiba wake zilikukuta wapi?
Twende mpunge mkono tafadhali, tusijue hapa mbele.
Mimi kwa kweli taarifa za msiba zilinikuta nyumbani, lakini nilivyokutwa wakati mwingine nikaa sikuamini, kwa sababu ile tarehe 4 tulikuwa wote na alikuwa wa kwanza yeye kufungua kuchagua.
Punge tu mkono tuondoke kwa haraka, tumalize ratiba hii.
Jumaa ile tarehe 5 alikuwa na ibada kwao kule Ibwaga. Kwa hiyo hivi vitu tulikuwa kama tunaota kama ndoto. Lakini kwa kweli ilituumiza sana.
Mimi naitwa Mwajabu Mbaruku.
Salamu kwa mpendwa wetu na mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
Job Ndugai tumeanza tangu siku nyingi, tangu ameanza kugombea ubunge akawa ni mbunge wetu.
mbunge wa Kongwa
Ni mtu mmoja mzuri sana, mkarimu, na mimi nimeshafika kwake mara tatu.
kwa miaka 25. Nawashukuru wanakongwa kwa kujitokeza kwa wingi, na hata ambao sio wanakongwa wametoka nje ya Kongwa, mmempa heshima hakika
Nilifika mwaka ule wa kwanza aliogombea ubunge, nikaja tena kipindi hicho mimi nafanya biashara ya samaki.
Mheshimiwa Job Yustino Ndugai.
Akatuita, akatuma mtu niitie wale wadada wanaofanya kazi sokoni, wale wadada ambao wenye mahitaji maalumu. Nikawa na rafiki yangu tukaondoka tukaenda mpaka kule kwake. Akasema mnapendelea biashara gani? Unaona hii biashara ndio mlizika nayo. Nikamwambia hii biashara ni nzuri. Kipindi hicho mimi nilikuwa naenda nachukua samaki wabichi Dodoma na kuja kukaanga Kongwa. Akatuambia basi hamna tatizo, mimi nitawasaidia kidogo, unaona iwapige tafu. Kaambia alikuwa ni mtu mmoja mkarimu, ni mtu mmoja mwenye huruma, sawa. Yaani hata haya mengine nashindwa kuelewa kwa sababu yule ni binadamu, sio malaika, na hawezi akasema wafanyie wote kwa mara moja, sawa.
Tafadhali, tumebaki wachache, tuchangamke sasa, kwa sababu hakuna foleni. Tumebaki wachache, kwa hivyo tuchangamke sasa, tuchangamke wale wachache ambao tumebaki, foleni haipo, kwa tuchangamke, hakuna msongamano, tuchangamke wale wachache tumeona mzee
Kwa hiyo kama kuna watu 10 aliyokosea ni mtu mmoja, nafikiri atafanyaje? Kwa hiyo tuseme tu za kweli, alikuwa ni mtu mmoja mzuri, anajali mtu. Pale utakapoenda kumtolea shida yako atakusikiliza. Kwa hiyo mengine ndio hivyo.
Kwa hiyo kwa Kongwa hapa mtamkumbuka kwa jambo gani hasa kwenye maendeleo? Kwenye maendeleo utamkumbuka kwa jambo gani?
Kwenye maendeleo tutamkumbuka mataa, ametufungulia chuo cha VETA, sawa, na shule ziko kibao, shule za sekondari ziko kibao, hospitali tulikuwa hatuna hospitali Ugogoni, wapi Ibwaga, Machenje, lakini kote sasa hivi kumekuwa na hospitali. Hata ukienda hospitali ya wilaya sasa hivi ukuti foleni, kwa sababu kila sehemu kumeshafunguliwa hospitali. Kwa hiyo ni kitu kimoja tutamkumbuka kwa mambo mengi, sio hayo tu peke yake.
Tutamkumbuka kwa mambo mengi sana. Tutamkumbuka pale mtu anapotufanyia mazuri, tuyasifu kwa mazuri yake. Kwa sababu yeye sio malaika. Kama alifanya mazuri 100 akakosea moja, kwani zile 100 tusitoe tiki zote?
Naitwa Simon Musa Machaka.
Wewe ni Mwanakongwa?
Mwanakongwa.
Unamwelezeaje aliyekuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai?
Kwa kweli huyu ndugu yetu alikuwa ni mtu mmoja mzuri sana. Kulingana tu na mazingira ya hapa alivyokuwa anajishughulisha na taratibu za maendeleo. Kwa kweli ametuachia pengo, tutamkumbuka kwa mengi kwa kweli.
Amefanya kitu gani ambacho utasahau kukongwa kweli?
Yaani huyu sisi tunakaa pale Chimlata pale barabara hii ya kwenda Dodoma. Sasa pale kivuka kwenye daraja kubwa pembeni pale kuna kanisa moja limejengwa la mawe. Yaani sasa yule hatutamsahau, ametuachia shughuli, alitufanikishia kufunika lile kanisa lote mabati mazima, yani ya kanisa lile lote. Huyu mzee ndo ametusaidia kutufunikia kanisa letu. Kwa hiyo hiyo itasababisha sisi tusimsahau milele. Ametuachia alama pale kwenye kanisa letu, yani ametufunikia mabati mazima yote. Ukipita kama unaelekea Dodoma hivi daraja kubwa kwa pembeni pale utaliona kanisa la mawe. Kwa hiyo mimi sitamsahau kwa hilo.
Kama msaada alikuwa ni mtu wa kujitoa au alikuwa sio mtu wa kujitoa?
Alijitoa sehemu, lakini kuna sehemu alisema tutamrudishia kidogo. Lakini kiasi kikubwa sana alijitoa yeye mwenyewe.
Kwa jina naitwa Amon James Mtazi. Mimi ni katibu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Sejeli.
Mfahamuje Spika Ndugai? Alikuwa ni mtu wa namna gani?
Mheshimiwa Ndugai mimi nimeanza kufanya naye kazi toka mwaka 2003 nikiwa katibu wa vijana wa kata, na mwaka huo yeye 2000 ndio alipokuwa ameomba nafasi hii ya ubunge alionayo. Kwa hiyo ninamjua vizuri sana Ndugai alivyoiweka Kongwa katika hali ambayo haikuwa hivyo. Kulikuwa na vyumba vichache vya madarasa shule za msingi, lakini shule za msingi sasa ni kila kata kwenye wilaya yetu ya Kongwa. Lakini shule za sekondari zilikuwa ni chache 7, lakini sasa shule za sekondari ni 40. Vituo vya afya. Kwa hiyo Ndugai ninamjua kwa karibu sana.
Ushawahi kukaa na kuzungumza naye mawili matatu?
Nimeshakutana naye hata kwenye kipindi cha kuomba kula, nilikuwa naye kwenye kata yangu, alikuja kuomba kula tarehe 4, tarehe 3 ya mwezi wa 8 nilikuwa naye.
Mara ya mwisho alisema nini kwako? Mlizungumza nini mara ya mwisho?
Kwa mara ya mwisho kwa kweli tulipoonana naye, kwa kweli mimi hajaniambia lolote isipokuwa tulionana siku hiyo tu.
Salimiana.
Ha?
Salimiana.
Tulisalimiana.
Kwa kitu gani ambao hutasahau kwake?
Mimi siwezi kusahau kwa mapenzi mema kwanza aliyokuwa nayo na kwa wananchi wake wa jimbo la Kongwa, na si Kongwa tu, kwa mkoa mzima wa Dodoma na nchi nzima. Alikuwa ni mtu mchapakazi, mpenda watu, hakuwa na majivuno.
Kwa upande wa kusaidia watu,
Kwa upande wa kusaidia watu, nataka kukuambia ukweli kwamba watu walikuwa wanajia asubuhi na kuwasaidia mpaka saa 4 kwenda kuomba misaada kwake, alikuwa anawasaidia.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.